Matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuimulika klabu ya Yanga na misimamo yake migumu kweli kweli kuelekea mchezo wa tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, dabi ya Kariakoo dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba. Yanga ikiwa imetangaza tarehe 15 nini watafanya na msimamo wao uko vipi kama klabu ya mpira wa miguu, lakini pia utakwenda kusikia kile ambacho tumekinyaka kama exclusive kutokea ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Lugha nyepesi ni kwamba Young Africans inaendelea kuwachachawisa, kuwachachavya na kuvuruga kweli kweli bodi ya ligi Tanzania. Bana, lakini kabla tujazungumza chochote, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo, tena ipo kwa ajili yako? Shilingi 21,500 tu unapata bati original yenye warranty ya miaka 10. Florence Lenatus, uko vizuri kaka?
Unamuunganisha. But quality hapo ungeongeza msimamo, ungeongeza maelezo zaidi.
Hapo hapo baada ya kumaliza tunaunganisha na Florence Lenatus.
Ehe.
Uko vizuri?
Mungu mwema ndugu yangu.
Uzima upo?
Shukuru Mungu weekend imeisha japokuwa kihisia haikuwa nzuri sana.
Okay.
Kwa maana ya PSG pamoja na Mamelodi Sundowns. I mean Inter Milan pamoja na Mamelodi Sundowns wameninyima furaha, yani wamefanya weekend yangu haijaenda vizuri sana.
Yeah.
Japokuwa tuko hai.
Bwana, mimi shabiki wa Mamelodi nimeumia kweli kweli, lakini kule Ulaya sikuwa na timu kwa kweli.
Okay. Okay.
Nilikuwa tu natazama mpira, yeyote yule achukue kombe.
Sawa.
Lakini huwezi amini Florence, fainali ya Mamelodi pamoja na Pyramids imeniuma mno, kwa sababu ni fainali ambayo nilikaa na familia yangu.
Na Pyramids. Lengo utaje familia. Cisco. Cisco. Lengo tu nisikie neno una familia yako.
Nilikaa na familia yangu kuangalia fainali Florence. Sikutaka kwenda popote. Nikaketi mimi na familia yangu nyumbani. Tena kwa mbwembwe mdogo wangu nikakutumia na video na pamoja na picha nikiwa na familia yangu naangalia mpira.
Mabachela kama mimi tunateseka sana muda mwingine ukikaa na watu waliooa. Sema fresh tufanye kipindi.
Okay. Sawa, Florence Renatus, nataka tutazame namna ambavyo Young Africans wameweka misimamo yao mikali kweli kweli kuelekea tarehe 15. Bodi ya ligi ikiwa inaonyesha tarehe 15 ni siku nzuri, siku ambayo Watanzania wanatakiwa washuhudie mchezo wa kukata na shoka wenye namba 184 kwa maana ya dabi ya Kariakoo, wenyeji wakiwa ni klabu ya Yanga huku wageni wakiwa ni Wekundu Msimbazi Simba. Awali mchezo huo ulitakiwa uchezwe tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, uliotambawa kwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kusema kufanyiwa vitendo ambavyo si vya kiungwana na kusema wapeleke timu na kuvunja kambi saa 8 ya usiku. Young Africans kuelekea tarehe mpya na wao wameweka ngumu na kutangaza rasmi ya kwamba wataelekea Rwanda kucheza mchezo wa kirafiki.
Duh. Yaani maelezo yaliyonyooka. Hapo hapo wanasema no addition information. Yaani pale we tumemaliza kabisa.
Na sijamaliza, hii ilikuwa ni introduction ya kile tulichokiandaa.
Ya, na nimeona Simba wanafanya promotion sana ya huu mchezo. Ndio maana nimeona bana mbili kama si, I mean nimeona posta mbili jana.
Yes.
Kama sio mbili ni moja ya mchezo wao dhidi ya Yanga Sports Club.
Yeah.
Lakini bali inafu ni kwamba mpaka sasa hivi mwenye haki ya matangazo ukiona mfuatilia kwa maana ya Azam TV anaonyesha tu tangazo la dabi ya Kariakoo. Lakini ukifuatilia vizuri sio utaratibu ambao Azam huwa wanao kwa muda mrefu. Azam huwa wanafanya promotion ya dabi ya Kariakoo mwezi mmoja kuelekea mchezo husika.
Yes.
Sasa hivi zimebaki wiki mbili sijui kuelekea mchezo husika.
Ndio.
Hujaona promotion yoyote ya mchezo. Kwa mpaka hapo kuna namna utakuwa umejiongeza.
Okay.
Lakini kabla ya kusonga mbele nafikiri naomba nitoe pongezi sana kwa klabu ya Simba. Leo niwapongeze sana Simba kwa sehemu ambayo wameweza kufika.
Okay.
Na wanapaswa kujipiga kifuani na kusema ya kwamba tokea msimu 2021, 2020, 2021, 22 toka utawala wa soka wa Tanzania ulipotekwa na Young Africans, pengine huu ndo msimu bora kwa upande wao kuwahi kutokea.
Since 21 22 Yanga alipochukua utawala wa soka la Tanzania.
Okay.
So unanielewa vizuri Cisco.
Na kupata vizuri Florence Renatus.
Na wamekutana na mechi ambazo zimewapa changamoto kubwa sana na vitu vichache tu ambavyo Simba wameweza kuvikosa. Na yani hii ni credit inapaswa tuwape Simba.
Okay.
Yani kwa msimu 2024 25, ukiachana na vitu vingine vyote vilivyotokea, ni msimu ambao ni bora sana kwa upande wao ukilinganisha na ukitoka ambako nimekueleza kwamba soka la Tanzania lilipotekwa na nani?
Na Yanga.
Na Yanga Sports Club.
Okay.
Kwa hiyo wanapaswa kujipongeza. Hata ikitokea Simba akakosa kombe msimu huu lolote tu, sababu wamebakiza kombe la ligi kuu, wanapaswa kujipongeza kwa sababu wamekuwa na msimu bora licha ya kwamba huenda wasipate kitu chochote msimu huu ikitokea labda, sawa, kwa sababu bado wana nafasi ya kombe la ligi kuu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo vitu vichache ambavyo nimeviona kwa Simba msimu huu, hivi wanapaswa kuviweka akilini. Ni unajua wamekutana na game za karibu karibu sana.
Yes.
Yeah, wamekutana na game za karibu karibu sana, na pale ndiko ambako unauona uwezo wa timu kubwa kwenye kupata matokeo unakuwaje.
Yeah.
Unanielewa vizuri Cisco? Kuna vitu vichache tu unaweza ukavi-analyze linapofika swala la timu kucheza mechi za karibu karibu sana. Unanielewa vizuri?
Yes.
Yanga aliwahi kucheza kutokea tarehe 3 mpaka tarehe 12 akacheza game hizi.
4.
Ya, alicheza na USM Alger kule ilikuwa ni Algeria, sawa, finali. Akaja akacheza na Mbeya City Sokoine 3-3, akaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons alishinda, akaja akamaliza akacheza finali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam na akafanikiwa kuibuka na ushindi goli 1 la Kennedy Musonda, na hapo kuna wachezaji wake kama Fiston Mayele hawakuwepo kikosini.
3-3 hiyo. Alishinda. Yeah. Yes. Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo inapofika swala la kucheza mechi za karibu karibu kama hivi, unakuwa unahitaji vitu vichache sana kama mwalimu, ambavyo Fadlu amefanikiwa hasa ni katika kufanya rotation ya wachezaji. Tactical flexibility yake imekuwa ni nzuri sana, na jambo ambalo nimemwona linamwangusha sana Fadlu ni depth of the squad, kwa maana ya ukubwa wa kikosi alicho nacho. Ana kikosi kikubwa sana, lakini ana wachezaji wa lazima ili timu ipate matokeo.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Matokeo. Very sure.
Ya, kwa hiyo ni moja ya jambo ambalo limemwangusha sana kocha Fadlu kwenye hizi mechi tatu alizocheza hapa katikati, hata msimu kuanzia msimu ulivyoanza mpaka ambako aliweza kufika Cisco.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hata ambao wanasema Simba haina timu msimu huu, hapana, Simba ina timu nzuri sana.
Ndio.
Lakini Simba ina wachezaji ambao ni lazima wawachezeshe, haijalishi hata itabidi wacheze mechi 5 ndani ya siku 6 au 7, ni lazima tu wacheze hawa wachezaji kwa sababu wanawahitaji ili kuweza kupata nini? Kupata matokeo.
Matokeo. Sawa.
Kwa wakiwakosa ni tatizo, ni tofauti kabisa na wapinzani wao.
Yeah.
Kwa hiyo additionally ya nini ambacho Simba anatakiwa kufanya msimu ujao mpaka hapo walipofika game tatu ambazo wao wanazihesabu zilizosalia kwa upande wao, wanapaswa kuendelea kubaki na mwalimu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuongeza wachezaji ambao watakuja kuipa nguvu timu, kwa maana energy mpya iingie kwenye timu. Wale walio bora kama Mpanzu, Awa, Mutale, sio na wengine wote walionekana kuwa bora msimu huu, wanatakiwa kuendelea kubaki, alafu waongezwe wengine wapya. Hapa ndo tutasema Simba na kikosi kipana, hata ukimpa game 5 ndani ya siku 10 Simba anaweza akakupa yes, akakupa matokeo mazuri.
Anaweza akashinda zote. Yes.
Nafikiri hapa ndo wamestruggle sana, na hiyo ndio opinion yangu kwa Simba ya msimu huu. Turudi kwenye dabi. Nimekuchanganya.
Hapana, tuendelee kaka. Mimi mwenyewe nimetoa introduction bado sijazungumza chochote.
Tuendelee. Kuhusiana na dabi ya Kariakoo tumeshazungumza sana.
Yes.
Unanielewa vizuri.
Sana.
Tumezungumza mno, wakubwa zaidi yetu sisi wamezungumza, wachambuzi wakubwa kutuzidi wamezungumza, hata international reporters kutoka, tuseme international reporters nao pia wamezungumza kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Mno.
Lakini mpaka leo tunazungumza story ya dabi ya Kariakoo ni kwa sababu bodi ya ligi wameshindwa kujishusha.
Yes.
Unanielewa vizuri eh? Bodi ya ligi at the leaders wameshindwa kukubali makosa yao.
Yes.
Bado wanaendeleza tu kosa kwa kosa ambalo lilishakuwa kosa.
Kosa.
Yaani wanaendelea tu kufanya makosa pale ambapo waliishia kufanya nini?
Yaani bodi ya ligi wao hawaujui ule msemo wa kwamba kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa.
Kufanya yes. Kwa hiyo ili tuweke sawa ni kwamba tunatakiwa kurescue soka letu.
Kwa hiyo wao wanaendelea kurudia makosa. Ndio.
Soka letu la Tanzania umetaja Simba pamoja na Young Africans.
Sawa.
Ukimtoa Simba na Yanga kwenye soka la Tanzania hauna maana ya kusema soka la Tanzania.
Yes. Ndio, yes.
Sawa? Ukweli ambao unapaswa useme na ukubalike hapa Tanzania ni kwamba Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi, na Simba ni kubwa kuliko bodi ya ligi.
Ndio. Huo ni ukweli, japokuwa kuna watu hawataki kusikia, wanasema hakuna klabu iliyoko kubwa kushinda mamlaka ya kimpira kwenye hiyo nchi, lakini kwa Tanzania ifahamike kwamba bodi ya ligi ni ndogo kuliko Simba na Yanga.
Ehe.
Yaani Simba na Yanga ni kubwa mno.
Yaani bodi ya ligi ni yes, bodi ya ligi ni jina tu kwamba ni bodi ya ligi, mamlaka zinazosimamia mpira, lakini once it comes for Simba Sports Club and Yanga Sports Club, bodi ya ligi hawana huo ukubwa kwa Simba pamoja na Yanga.
Ni ndogo kabisa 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 kabisa.
Sasa maana yake ni kwamba bodi ya ligi sio wakubwa kuliko dabi ya Kariakoo.
Sure. Huo ndio ukweli.
Si unanielewa vizuri?
Yaani umesikia kuna watu bodi ya ligi sio wakubwa kushinda dabi ya Kariakoo.
Rudia nilichozungumza. Si unanielewa vizuri?
Dabi yenyewe ya yaani ukitoa Simba na Yanga, dabi tu ile moja ya Kariakoo ni kubwa kuliko bodi ya ligi.
Ehe. Kuliko bodi ya. Unanielewa vizuri? Maana yake ni kwamba leo kuna Mtanzania ambaye anajua kuna kitu kinaitwa dabi ya Kariakoo ila hajui kuna kitu kinaitwa bodi ya ligi.
Lakini hajui kama kuna bodi ya ligi.
Si unanielewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Kwa taarifa ambazo Yesu ulizipata Cisco kwamba uwezekano wa Yanga kupeleka timu bodi ya ligi wakijiudhuru, mimi nafikiri ndio decisions muhimu sana bodi ya ligi wanapaswa kufanya.
Yes.
Yaani kama kuna watu wanapaswa kuweza kuwashauri bodi ya ligi, kama hiyo ndio option ambayo Yanga wanaitaka kwa sasa.
Yeah.
Hawa watu waondoke, wao wachukue timu wapeleke uwanjani kwa ajili ya manufaa ya soka letu, kwa ajili ya sifa nzuri ya soka letu.
Yes. Yeah.
Sawa, basi wanastahili kufanya hivyo.
Yeah.
Nyie tokeni, tukaeni pembeni ili jambo lipite kwa amani.
Tuachie.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Yes.
Ndio maana nikakwambia hivi siku ile ikitokea Yanga asipopeleka timu tarehe 15, ambao tarehe 15 umeshasikia taarifa ya kwamba wanaenda mjini Kigali kwenda kucheza dhidi ya Rayon Sports, mambo yatakuwa mabaya zaidi Cisco.
Yes.
Si unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Na yasi. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba uongozi muda mwingine ni kujishusha na kukubali ya kuwa umefanyeje, umekosea.
Umefanya makosa. Yeah.
Unanielewa vizuri Cisco? Kwa hiyo wao ku step out kwa maana ya kupisha na kuruhusu jambo hili liweze kupita sio jambo baya. Wamefanya hivyo kwa sababu ya manufaa ya soka la Tanzania ambalo kwa asilimia kubwa sana linategemea neno Simba pamoja na Young Africans. Hata wawekezaji ambao unawaona wanakuja kuwekeza hapa kwenye ligi, ukweli usemwe, hawajaja kuwekeza kwa ajili ya Ken Gold, Namungo, Kagera Sugar, sijui Dodoma Jiji.
Hapana baba.
Wamekuja kuwekeza kwa sababu
Wamekuja kwa ajili ya Simba na Yanga.
ya Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club.
Na Yanga Sports Club.
Si unanielewa vizuri?
Very sure.
Yaani hawa watu wawili ijapokuwa wanajiita mahasimu na vitu kama hivyo, lakini ni watu ambao wanaishi kwa kutegemeana sana.
Mno.
Ndio maana leo Ahmed Ally hawezi kufanya press asimtaje mtani wake. Ally Kamwe hawezi kufanya press asimtaje mtani wake.
Haiwezekani.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ili ligi ichangamke inamhitaji Simba, ili ligi ichangamke inamhitaji Yanga Sports Club.
Nakupata vizuri. Inamhitaji Yanga. Yeah.
Ligi haiwezi kuchangamka eti yupo Simba tu peke yake. Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri Florence.
Yes, na ligi haiwezi kuchangamka eti Yanga tu peke yake. Ndio maana tuna generalize kwa kusema ya kwamba samahani tutakao wakosea, lakini Florence kwenye ukweli huwa hapindishi. Lazima tuambie ukweli kwamba bodi ya ligi ni wadogo linapofika swala la dabi ya Kariakoo.
Yeah.
Yaani hawawezi hata kufika ile level ya neno dabi ya Kariakoo, licha ya kwamba wao ndo wamepewa mamlaka ya kusimamia soka letu.
Ya Kariakoo. Ya kusimamia.
Haya yote yanatokana na mazingira ya ukuzaji wa hizi timu kutokea mwanzo mpaka hii leo tulipofika.
Very sure.
Makuzi ya hizi timu yametengenezwa kama timu kubwa ambazo yani zinazidi mamlaka.
Bana,
Si unanielewa vizuri?
lugha nyepesi, lugha nyepesi.
Yes.
Kumbuka maneno yako, maana na wewe una kichwa cha panzi unasahau kila nyakati.
Sawa.
Utaanzia hapo hapo. Lugha nyepesi. Unajua kwenye vile vitu ambavyo unasema vikubwa umuhimu ni dini. Unaelewa vizuri eh? Lakini Tanzania kuna watu wanapenda mpira hata kuliko dini zao. Chukua hiyo.
Yeah, sure. Yeah, sure. Kwa hiyo nilichokuwa namalizia sasa, makuzi ya kwa nini Florence anasema bodi ya ligi ni wadogo linapofika swala la dabi ya Kariakoo linalohusisha Simba pamoja na Yanga, ni kutokana na makuzi ya hizi timu kuanzia zilivyoanzishwa mpaka hii leo tulipofika, zimetengenezewa mazingira ya ukubwa kuliko mamlaka ambazo zinaliongoza soka lenyewe.
Yeah. Soka lenyewe.
Sawa, ndio maana nimesema ya kwamba linapofika swala la dabi ya Kariakoo, bodi ya ligi ni wadogo kuliko neno dabi ya nini ya Kariakoo.
Yes. Ya Kariakoo, yeah.
Inapofika swala la Simba pamoja na Yanga, bodi ya ligi ni wadogo kwenye swala la Simba na ni wadogo kwenye swala la Yanga.
La Yanga.
Kwa hiyo moja ya hekima ya kiongozi yoyote ile duniani, linapotokea sakata ambalo limechafua uongozi wake Na hakuna namna yoyote ya kuweza kulirekebisha kwa muda ambao tumeweza kufika kwa sasa hivi.
Yeah.
Busara pekee iliyobaki kwenye bodi ya ligi ni wao kujiondoa na kuachana kabisa kuliongoza soka la Tanzania, kwa maana ya kwamba kuwapa watu waliobaki, kuwapa watu wengine kwa muda uliosalia kuliongoza soka la Tanzania, mechi ziweze kuisha nafikiri tarehe 22. Zikishaisha tutatafuta bodi ya ligi nyingine mpya, kwa sababu bodi ya ligi inaundwa kutokana na watu ambao kutoka kwa watu ambao vilabu vinavyoshiriki ligi yetu.
Na hivi vilabu wenyewe, yes.
Mzuri zaidi ni kwamba halijatokea limetokea katikati ya msimu, sawa? Na kwa sasa muda uliosalia ni mchache, just 2 weeks, nafikiri 2 weeks au 2 weeks and a half tumalize ligi, si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ili kusema Tanzania imekuwa kisoka, lazima useme Simba pamoja na nini? Na Yanga, si unanielewa vizuri?
Na Yanga, yeah. Na kupata vizuri
Kwa hiyo Simba na Yanga wana mchezo wao unaitwa dabi ya Kariakoo, ulishakuwa na sifa mbaya, si unanielewa vizuri? Umeingiza watu wengi hasara, na baadhi ya watu wanaona waliopo kwenye mamlaka ya kuongoza soka ndio sababu ya hichi kitu kuweza kufanyeje, kuharibika, si unanielewa vizuri?
kutokea. Yes.
Kwa hiyo kwenye hekima ya uongozi walionayo kwa sasa, hamna chochote ambacho wanaweza wakazungumza watu wakawaelewa kwa step ambayo tumeweza kuifikia, si unanielewa?
Yeah.
Kwa kitu kipekee kizuri ambacho tunaweza kukifanya kwao au kizuri ambacho kinaonekana kwao ni wao kuchukua mamlaka yao na kukaa pembeni, kisha kulikabidhi hili jambo kwa watu wengine kwa muda mchache ulioweza kusalia, ili jambo lipite kwa amani, soka letu liendelee kuwa na sifa nzuri, kwa sababu tayari tulishachafuliwa. Kwa hiyo ikitokea Sisco, narudi tena kule kule, Yanga asipopeleka timu hiyo ni shughuli nyingine tena, tunakuja kuanza kuidiskasi, si unanielewa vizuri?
Yeah.
Tutayaona matokeo ya bodi ya ligi, tutayaona matokeo ya Yanga Sports Club.
Yes.
Kwa hiyo tunaenda kuzaa jambo lingine baya na sio zuri, si unanielewa vizuri Sisco?
Yes.
Kwa hiyo ili tupate jambo zuri, option pekee iliyobaki kwa watu wanaongoza soka la Tanzania ni wao kuchukua mamlaka yao, wao na mamlaka yao kukaa pembeni, ili tuokoe hili jambo ambalo ni kubwa zaidi ya hata hayo mamlaka wao walionayo.
Okay.
Tumemaliza, naomba nisiongeze maneno.
Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza, na sisi tunasema ya kwamba Young Africans wameanza taratibu za kusafiri kuelekea Rwanda, Kigali, kwa ajili ya mchezo dhidi ya Rayon Sports, mchezo wa kirafiki wa kutengeneza udugu, jamaa na urafiki mkubwa kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Mimi naitwa Sisco, lakini taarifa za ndani ambazo tunazo ni kwamba Young Africans wamesema ya kwamba hawako tayari kwenda kucheza mchezo huo mpaka pale bodi ya ligi itakapong'oka. Huo ndio msimamo mpya wa klabu ya Yanga. Mara ya kwanza walisema tucheza, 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 tucheze, hatuchezi, tunataka pointi zetu tatu. Lakini kwa sasa nimepata huo msimamo mpya, ni kwamba wako tayari, lakini kama bodi ya ligi itaamua kung'oka. Tazama pia kwenye peji mbalimbali za waandishi wa habari wakubwa, na wao wanajaribu kuiomba bodi ya ligi ing'oke basi ili kitu kipigwe. Sasa na wewe maoni yako unaweza kuweka hapo chini. Wewe unatamani nini kukiona? Yanga wapeleke timu ama wasipeleke timu? Bodi ing'oke, Yanga wapeleke, tushuhudie dabi ama nini ambacho unakitaka? Mimi naitwa Sisco, MC wa kimataifa. Nicole kwa ajili ya kufanya shughuli yako iwe bora na bomba. Hapa nilikuwa naye Florence Natus, kwa heri.